Mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, ni wakati mzuri mwingine ambao tunakutana kwenye kipindi cha Kumechangamka, na leo niko Mbagala Zakhem ambapo nimekuja kukutana na wafanyabiashara na watu wanaojishughulisha na kazi mbalimbali. Mimi ni Anastasia Gerard ambaye utakuwa pamoja na mimi, twende tukapige story na watu ambao wanajishughulisha na biashara mbalimbali. Kama nilivyokuambia, leo tunakwenda kukutana na watu wanaojishughulisha na biashara mbalimbali na shughuli mbalimbali katika eneo hili la Mbagala Zakhem. Na hapa niko na kaka. Habari yako?
Habari nzuri.
Mzima?
Nashukuru.
Hongera na pole kwa majukumu.
Nashukuru.
Hapa wanakufahamu kwa jina la nani?
Madevu.
Madevu.
Yeah.
Unajishughulisha na nini?
Mimi dereva bodaboda.
Aha, hongera sana.
Asante.
Wewe umeanza kujishughulisha na bodaboda tangu lini? Na ilikuwaje hadi ukawa bodaboda? Kwa sababu bodaboda inajulikana kwamba ni shughuli watu wanakuwa wanajiweka hatarini, wengine wanapata ajali, wengine wanafariki dunia kabisa. Ilikuwaje hadi ukaingia kuwa bodaboda na ukachagua biashara hii na lini?
Kwanza bodaboda ni kazi kama kazi zingine na zina changamoto, kila kazi na changamoto yake. Hizo ulizosema wewe ni baadhi za changamoto za bodaboda, lakini hata mchimba madini ana changamoto zake, kwa sababu kuna wakati na katika udongo anakufia ndani, dereva daladala na wao hivyo wanapata ajali wanakufa hapo hapo. Ukiendesha basi la mkoa, sijui ukiendesha lori wanakufa pia. Kwa hiyo hizo changamoto za vifo na vilema, hizo ni changamoto za kila kazi. Na hata kusoma, unajua mtu anasomea injinia, alipopita kusoma mpaka anakuwa injinia, ameliziki naye, kuna sehemu anatoka saa 10 asubuhi hadi anafikia kuwa msomi injinia. Basi kila kazi ina ugumu wake. Kwa hiyo hiyo ni ugumu wa kazi na haitakiwi kukwepa.
Pengine ushawahi kukutana na changamoto ukapata ajali barabarani?
Hapana, sijapata, namshukuru Mungu.
Ushawahi kushuhudia ajali?
Mara nyingi
Pengine watu na polisi wa usalama wa barabarani, pengine tunakuwa tunaona wanaongea na bodaboda, wanasema kwa sababu ni watu ambao pengine wanakuwa hatarini zaidi katika kupata ajali. Wengine wanaenda mbali, wanasema wanazitaka wenyewe. Wewe unasemaje?
Ajali zipo namna tofauti tofauti. Kuna wakati ajali unaona kabisa na mtu kama alitaka ajali, lakini hakuna mtu anataka ajali, isipokuwa ajali inakuja kwa makosa. Ukifanya kosa, adhabu yake ndio inakuwa hizo ajali. Mtu mwingine anaweza kuwa na haraka kupindukia, ile haraka yake ndio inakuwa sababu ya ajali.
Okay. Hii tabia ya kupenya penya katikati ya magari pengine huwaga ni haraka au tu ni kuamua kuto kuenda na utaratibu?
Hiyo ni haraka, hiyo sana ni haraka. Lakini pili, ujue dereva bodaboda wengi wanaogopa askari polisi. Na askari polisi inafikia hatua anatakiwa waogope, kwa sababu wao wanajiweka ili waogopwe. Kwa sababu anavyokamata kwanza askari polisi anapofikia hatua, yani wanakuwa wao ni waongo.
Uongo kivipi yani?
Yani anaweza akakukamata kwa kosa hili na akaja akakufungulia kosa lingine. Sasa ule uongo wao muda mwingine sisi tunauogopa. Anaweza akakukamata kwa sababu tu hauna helmeti, akaja baadaye akakuandikia makosa zaidi ya hilo. Unaona, ukiwa tu haukubali labda matakwa yake. Kwa hiyo sasa ule uongo wake ni rahisi kuaminika kuliko kweli wako.
Saa ingine bodaboda mnazitoa hizi sentimila, mnakuwa mna maana gani?
Ujue hiyo ni mambo ya rika. Wa vijana wengi wenye chini ya umri wa miaka 30 huwa ndo wanafanya hayo mambo, wanatoa side mirror kwa sababu ya kupenya ili sehemu ndogo hivi yeye aweze kupita.
Kumbe ni njia.
Kwa sababu unapokuwa na side mirror kubwa inakuwa huwezi kupita kwenye kichochoro, alafu pale ndo nakuta askari wanatumia wagambo wanawakamata. Sasa kwa sababu hizo ndo watu wanaamua kutoa side mirror.
Okay, sawa. Lakini pia Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba alitoa agizo kwamba polisi wasio wanakamata tena bodaboda, badala yake watoze tu faini na adhabu nyingine, lakini msichukuliwe vyombo vyenu. Nyie kama bodaboda mlipokea vipi agizo hili?
Hilo lilikuwa zuri, lakini wewe mwanahabari unavyoliona linafanyika hilo?
Halifanyi, sijui nyie huko, nyie ndio mko barabarani.
Sisi halifanyiki. Sisi tunavyokuambia hivyo, sisi tunavyokuambia jeshi la polisi tunaliogopa. Sio tunaliogopa kwa sababu linafanya kazi kinyume cha sheria, isipokuwa wao ni rahisi kukuongopea kitu na wakaaminika.
Nyie baada ya kuona halitendeki na ni waziri mkuu jue, mmechukua mamlaka gani? Kwa sababu gani nyie mna uongozi? Maana kuna sehemu unaweza ukafika ukaona kibao kituo cha bodaboda si namba ngapi, na maana mna uongozi. Mlichukua hatua gani baada ya kuona halitekelezeki na ni waziri mkuu amesema?
Hivi unafikiri kuongea au kuenda kumwambia waziri mkuu aliyosema afikiri jambo rahisi? Wewe ulishawahi kuhojiana na waziri mkuu?
Sijawahi, lakini kuna ngazi za chini,
Yaani ujue hilo ndo jambo gumu, kukutana na waziri mkuu kumweleza kile ulichosema hakifanyiki. Hilo ni jambo gumu kumfikishia.
yaani kuna level za chini huko ambazo unaweza ukafikisha.
Aha.
Kuna level za chini, baadaye likishindikana ndo linaenda hadi juu.
Vyombo vya barabarani vyote, vyombo vya barabarani vyote vinahusiana na watu wa usalama barabarani ambao ni polisi. Ikitokea polisi anavunja hizo sheria na wewe unaenda kumwambia polisi huyo huyo, maana yake unategemea nini?
Hatari. Kwa hapo nyie mnakabiliana vipi sasa na changamoto?
Sisi tunapambana kwa sababu tunapambana ili tuishi. Kwa hiyo kitachotokea chochote mbele yetu ndo tutachoishi nacho. Tukikamatwa letela tunatoa, tukikamatwa twende polisi tunaenda. Sasa sisi hatuwezi kuacha kama vile mwindaji aseme siendi kwenye msitu ule kwa sababu una nyoka. Sisi tunaenda pamoja na magumu hayo. Sisi tunazichukulia kama changamoto zetu, kwa vile sisi tuna majukumu, watoto wasome, wake wale, wazazi waende hospitali. Kwa hiyo sisi tunafanya sehemu ya maisha yetu.
Sawa. Nikuuliza tu swali, kumekuwa na hofu saa nyingine, kumekuwa na hofu nyingine kwamba watu wanasema bodaboda wanavyoondoka nyumbani, watoto, mama wanashika mioyo, wanafika vichwa, wanasema yeye Mungu mlinde arudi salama.
Wewe uliza zaidi ya maswali, uliza maswali.
Hofu hiyo kwa familia yako ipoje?
Mimi ni bodaboda kama bodaboda wengine, na hiyo hofu haiwezi kuondoka miongoni mwao, kwa sababu sisi ndio watu ambao tunakabiliwa na maneno makali na visasi vingi kutoka kwa madereva wa vyombo vingine. Mfano nikikwambia sisi tunaamka asubuhi, dereva lori anakuambia niwaishe, nilipolaza lori langu nikachukue lori. Yeye ndo anakuambia niwaishe, maana umkimbize. Unamkimbiza kweli hapo hauze penya na kusisitiza upenye. Yeye unapenya kweli, unamfikisha naenda kuchukua lori. Lakini baada hapo akishaendesha lori lake, adui yake namba moja anamweka bodaboda. Akikuona huyo huyo bwege huyo, ngoja nimpelekee, anakuletea. Kashasahau kama asubuhi aliletwa na bodaboda pale. Kwa hiyo hali hiyo wake zetu na watoto zetu lazima waishi kwa hofu hivyo, maanake tunawindwa.
Poleni sana.
Haya, asante.
Lakini na nyie ndo mfuate sheria na utaratibu za barabarani ili kusudi familia na zenyewe ziwe na amani. Mtakuja kuwa wake zenu na watoto kwa hofu na pressure.
Sheria, ujue sheria sio kama zifuatwe, sheria zinafuatwa. Isipokuwa kinachofanya sheria zivunjwe ni vyombo vya usalama. Vyombo vya usalama kutokana na bodaboda wanatembea kwa hofu, kwa kuogopa. Sisi tunaogopa askari kuliko gari. Sisi tushawahi kumzika mwenzetu mmoja hapa, alitaka kama tuna mgambo pale Tazara, katika kukimbia kakanyagwa na gari. Kwa hiyo kuna wakati unahofia askari kuliko vyombo barabarani.
Sawa sawa, limefika sehemu husika na uongozi utafanyia kazi, kwa sababu hapa TV inatazamwa na viongozi mbalimbali. Muda wako wa kazi unaisha kuanzia saa ngapi na unaisha saa ngapi?
Sisi tumekataa mambo ya kuajiriwa mshahara 200,000, tumeamua kujiajiri tupate hata 80,000 kwa mwezi. Kwa sababu sisi hatutaki ule muda kupangiwa ule saa 1 uwe kazini hadi saa 8. Sisi tunaenda vile unavyojisikia. Kazi yangu nitakuja saa 4 hadi saa 10 nitaondoka. Leo nitakuja saa 12 nitaondoka saa 8. Kwa hiyo vile utavyo ule muda uliokuwa nao ndio utavyofanya kazi.
Ushawahi kuendesha bodaboda, yani kuwa bodaboda usiku?
Hapana, isipokuwa natokeaga mara moja, yani kama kuna ndugu nataka nimpeleke sehemu usiku inatokea, lakini sio mtu wa kukesha.
Okay, labda nimesikia kwa sababu na wewe bodaboda, nikuulize hili swali. Baadhi ya bodaboda usiku wanakumbana na changamoto, wanasema wakutana na majini, maluelue. Kama bodaboda mnakabiliana vipi na hii changamoto? Maana wengine wanafika sehemu wanakata tamaa, wanasema bodaboda tena sisi basi.
Yani unajua nzi anafia kwenye kidonda na ashangaliwi. Sasa sisi bodaboda, hata ukiona kweli watu wanabeba majini, muda mwingine watu wanaona majini, na usiku Mwenyezi Mungu ameumba usiku na mchana, usiku ndio viumbe vingi vinatembea ambavyo tofauti na binadamu. Kwa hiyo kukutana na majini na viumbe vingine vibaya, hata majoka makubwa yanaweza kukatisha, hata mavitu mabaya makubwa usiku ndo anatembea. Kwa hiyo ukiamua kukesha usiku, unajua kabisa nitakabiliana na hivyo vitu.
Na unamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kawaumba, basi unamuomba Mwenyezi Mungu, unatia nia yako, unafanya kazi. Sio maana kukutana navyo tu ndo vitakuzuru. Unakutana navyo na maisha yanaendelea.
Pengine mnamwamini Mungu katika utendaji wa kazi yenu, kwa sababu inaonekana ni kazi ya hatari.
Mwenyezi Mungu ni jambo la mtu. Wewe ukiwa unaamini Mungu, hata ukiwa mwandishi wa habari utaendelea kumwamini Mungu. Na kama muamini Mungu, hata ukiwa rais hautomwamini Mungu. Kwa hiyo Mungu ni jambo la mtu mmoja mmoja. Huyu anaamini, huyu aamini. Kwa hiyo ukiniuliza kama mimi naamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu naamini kwamba mbingu na ardhi. Yes.
Okay, sawa. Nikitaka kutoka hapa naelekea Kariakoo, unaifanyia bei gani?
Inategemea utavyokuja ndo tutavyokupokea.
Kwa hamna bei elekezi.
Ina maana mimi nikikwambia 8,000 wakati utakao nipea 20,000.
Kwa mnaangalia na sura ya mtu.
Yes, of course, kwa sababu hata wewe una mwenyewe unajua umewapita watu wengi, umekuja kunihoji mimi, kwa maana umeona kabisa kama huyu anaweza akanipa kile ninachotaka.
Kwa hiyo serikali kwa mfano ikaamua kuweka bei elekezi kama ilivyo kwa mwendo kasi, utaipokeaje?
Serikali ikiamua jambo lolote naweza, kwa sababu ni serikali ambayo ndio inaendesha nchi. Lakini serikali katika sisi unaona wanakosa hizo nafasi kwa sababu sisi hawajatuandaa wao. Sisi tumefanya baada ya kukosa cha kufanya. Ukiangalia msaada wa serikali kwenye madereva pikipiki, wewe unaona uko wapi?
Kama hivyo wanahakikisha usalama barabarani,
Usalama hiyo kutukamata au
mnaenda salama, hata kama mnavaa element, mtu anakuwa na sentimila.
helmet watu wanavaa kwa sababu ukweli upoje? Helmet ni jambo linamuokoa dereva. Unaona? Side mirror pia inamuokoa dereva. Lakini serikali hata akikamata askari wanachukua hela tu, hakununuli side mirror wala hakupi helmet.
Kwa maana hiyo sasa unalipi la kuambia
Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Side mirror unapokamatwa, askari wakikukamata ukilipa faini, sio kama ile faini yako inanunua side mirror nyingine kwa boda boda. Wewe unagea vile vile haina side mirror, maana yake ukakamatwa tena ili uichangie serikali. Sio kama serikali inakusaidia baada ya kuona hivyo. Au helmet hawasemi hao tumewakamata wamelipa faini zao, sasa tuwape helmet. Hapana. Wewe utaachwa vile vile ukakamatwa tena utoe tena hela. Maana yake serikali ipo kwenye kukusanya pesa tu.
wewe? Ukishakamatwa si utachukua tahadhari kwenda kununua?
Unachukuaje tahadhari? Kwanza mimi nikwambie sasa hii kama element Dar es Salaam tusongopeane. Wewe unaona unavyotembea ile joto lako unaolipata. Sasa ile joto livalie element tena, unawezaje kuishi hivyo kutwa mzima?
Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta, usipovaa elementi yatakukuta.
Lakini kumbuka ukuta ulijengwa kabla ya ufa.
Unalipi la kuishauri serikali baada ya kuona kwamba mnatozwa pesa, hawafuati sheria kama wanavyosema? Wewe unalipi kwa ujumla sasa, na bodaboda wenzako na wawakilisha, unalipi la kuwasemea kwa serikali?
Yaani mimi ya kuambia serikali yapo mengi, lakini ngoja nianze na haya machache. Sisi bodaboda Tanzania tunaingiza pesa kiasi ambacho hata serikali ikiamua pesa ya bodaboda tu ndio ijenge barabara, yani inatosha. Sisi twalipa LATRA.
Una uhakika gani hapo?
Ngoja basi nikwambie. Wewe unavyoona dakika 5 ikiwa kwa foleni tu, zinakaa pikipiki ngapi kwenye foleni? Eh? Ni nyingi mno. Sasa wekea pikipiki moja bima tunalipa 100,000. LATRA tunalipa 22,000 kila pikipiki moja. Sasa chukulia pikipiki za Dar es Salaam zipo ngapi? Piga mara hiyo pesa.
Ni nyingi sana,
Inashindikana vipi hata kujenga miundombinu ya barabara katika pesa zetu?
haishindikani,
Kwa nini haijengwi?
inajengwa si kama hivyo. Unaona jitihada
Unaona wapi bwana? Wewe
flyover kama zote sasa hivi mna mwendo kasi hapo,
zile mbwa zilikuwepo. Sasa mimi nachotaka kusema bajeti yetu sisi ni kubwa, yani kama serikali wakitunza hela vizuri wanazokusanya kupitia pikipiki. Mimi niliwahi kuongea na muuza pikipiki mmoja. Alisema alikuwa anaweza kutuzia hata pikipiki moja 1,500,000 pikipiki wakatuzia. Lakini wanaziuza 3,400,000 hizo kwa sababu ya matozo. Sasa ukitaka kujua kila tozo pikipiki na zaidi ya milioni, na ukiachana hizi bima na LATRA tunazokata, kila tozo za serikali ukiingiza pikipiki moja inagharimu 1,000,000 na sasa chukulia pikipiki zilizopo Tanzania bilioni ngapi hizo?
kwa unaiambiaje?
Serikali inatakiwa ifanye kitu katika pesa zetu, tuone, tuambiwe bwana, bodaboda kwa mwaka huu imeingiza kiasi fulani, pikipiki
Kwa mnataka takwimu za kwenu peke yenu?
Za kwetu tu tuone, alafu sisi hela yetu inaweza kufanya jambo gani kwenye hili taifa.
Okay, nakushukuru sana.
Ujue tunaona kama tuna mchango mdogo, japokuwa sisi tuna mchango mkubwa katika nchi.
Okay, limefika hilo, hamna shida.
Asante.
Nakushukuru.
Karibu sana.
Mtazamaji wa KCU TV, nilikuwa na mmoja ya vijana, kaka baba ambaye anajishughulisha na bodaboda, na ni mengi ambayo tumeyazungumza. Mtazamaji, endelea kufuatilia Kisima cha Uzima, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu nyingine zote. Mimi ni Anasa Gerard, nyuma ya kamera ni Naomi Fumbuka.